Karibu sana katika sehemu hii ya nne ya simulizi yetu nzuri itwayo Kwa Sababu Nakupenda. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Grayson Mtingwa, anayepatikana kwa simu nambari 0742 893359 na kusimuliwa na mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya tatu tulisha pale ambapo penzi jipya kati yangu mimi na Brenda lilianza upya. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana katika sehemu hii ya nne. Siku zilizidi kwenda mbele, hatimaye miezi ilikatika, huku penzi letu mimi na Brenda likizidi kukua na kufanya kuwa kivutio kwa wengi. Hakika Brenda alikuwa ananipenda sana na mimi pia nilikuwa nampenda sana kwa upande wangu. Tulikuwa tunapendana sana mimi pamoja na Brenda. Japo Brenda alikuwa akiishi kwa wazazi wake, lakini muda mwingi alikuwa akiutumia kuwa kwangu, na baadhi ya nguo za Brenda pia zilikuwa kwangu. Siku za weekend Brenda alikuwa anakuja kwangu na kufanya kazi ambazo alikuwa anastahili kufanya pale nyumbani. Brenda alikuwa anakuja weekend. Siku zilizidi kwenda mbele. Brenda alinitambulisha kwa rafiki zake wa karibu, na mimi pia nikaanza kumtambulisha kwa marafiki zangu wa karibu. Mmoja ya rafiki yake mkubwa aliyekuwa kila kitu kwa Brenda alikuwa ni msichana mrembo aliyekuwa anaitwa Rachel. Rachel alikuwa ni rafiki wa Brenda, walikuwa wanaishi mtaa mmoja, lakini pia Brenda pamoja na Rachel walikuwa wamesoma shule moja ya msingi pamoja na sekondari. Walikuwa ni marafiki sana Rachel pamoja na Brenda. Na baada ya kumaliza elimu zao za kidato cha sita, wote wakabahatika kupangiwa katika chuo cha Sauti kilichopo mkoani Arusha. Urafiki wa Brenda pamoja na Rachel ukazidi kukua na kuvuka mipaka ya kuwa kama ndugu. Ilikuwa ni asubuhi tulivu. Niliamka mapema kama kawaida yangu na kufanya usafi ndani ya chumba changu, na kisha nikatoka na kwenda kupata kifungua kinywa kwenye kimgawa kilichokuwa karibu na pale nilipokuwa naishi. Nilienda kunywa chai asubuhi ile kwenye mgawa mmoja wa jirani. Nilipokuwa nakula, mara mlio wa SMS kwenye simu yangu ulilia. Nikachukua simu yangu na kisha nikaifungua SMS ile. Nikafungua ile SMS kujua ni nani aliyenitumia na alikuwa ametuma nini. Nilipofungua ujumbe ule nikabaki tu na kodoa macho. Sikuamini kabisa kilichoandikwa. Nilibaki na shangaa tu ujumbe ule. Ndio ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Brenda. Mpenzi, njoo nyumbani haraka, na shida ya muhimu sana na wewe. Wahi sasa hivi. Ulikuwa ni ujumbe aliokuwa ameniandikia Brenda. Sikutaka kujibu ujumbe ule, lakini nikaamua kumpigia simu Brenda na kumuuliza kuna tatizo gani. Nikampigia simu. Nikainyanyua simu yangu, nikaiweka sikioni na kisha nikawa nasikiliza majibu kutoka upande wa pili. Na baada ya mwito wa muda mfupi, simu ilipokelewa upande wa pili na sauti ya kwikwi ikaanza kusikika. Halo. Vipi mpenzi, kuna tatizo? Nilimuuliza Brenda. Grayson, naomba uje kwako haraka, alizungumza Brenda, kisha simu ikakatwa. Niliacha kula, nikanyanyuka na kisha nikaanza kuondoka kuelekea nyumbani. Vipi baba, mbona unaondoka hata kulipa hujalipa? Aliuliza Mama Mary ambaye alikuwa ni muuzaji wa pale mgawani. Samahani, nimepata dharura mara moja mamangu. Usijali, nitakuletea pesa yako, nilijibu huku nikiwa naendelea na safari. Nilitembea mpaka nikafika katika chumba changu na kufungua mlango na kisha nikaingia ndani.
Nilipoingia tu Brenda kanyanyuka kutoka pale kitandani alipokuwa ameketi na akaja kunikumbatia. Alinikumbatia sana Brenda. Alinikumbatia kwa dakika nyingi sana Brenda. Zilipita kama dakika 2 bado kanikumbatia. Alikuwa amenikumbatia huku akiwa analia kilio cha kwikwi. Alikuwa analia Brenda. Vipi mpenzi, nini kimekusibu, mbona unalia? Nilimuuliza Brenda. Brenda hakunijibu kitu. Hakunijibu. Aliendelea tu kulia bila kusema chochote huku kilio cha kwikwi kikiendesha kasi. Aliendelea tu kulia bila kujibu chochote. Alikuwa analia tu Brenda. Brenda, tatizo nini mama? Niambie basi nijue nini tatizo. Unapolia bila kuniambia isaidii. Nyamaza mama. Nyamaza. Nyamaza niambie tatizo. Grayson. Wazazi Grayson. Wazazi, aliongea Brenda. Wazazi? Wazazi wamefanyaje Brenda? Nilimuuliza swali. Wazazi hawataki. Wazazi wanaingilia katika mahusiano yangu Grayson, aliongea Brenda. Maneno ya Brenda yalinipa wakati mgumu sana na kunifanya nishindwe kabisa kuongea kitu. Nilishindwa. Nilishindwa kabisa kuzungumza. Nilishindwa kabisa. Grayson, wazazi wangu hawataki kabisa mimi niolewe na wewe. Hawataki. Wanataka niolewe na mwanaume mwingine ambaye sio chaguo langu kabisa, alizungumza Brenda kwa sauti ya kulia. Nilikitoa kichwa cha Brenda kutoka katika bega langu na kisha kumweka usawa na uso wangu na kumfanya nitazame. Niliweza kuona jinsi macho ya Brenda yalivyokuwa yamegeuka rangi na kuwa mekundu. Macho yalionyesha Brenda alikuwa amelia kwa muda mrefu sana. Alikuwa amelia sana Brenda. Brenda alikuwa amelia kwa muda mrefu sana. Kwa kutumia mkono wangu nikaanza kufuta machozi yaliyokuwa yakitiririka mashavuni mwa Brenda. Brenda, nilimuita Brenda ambaye alikuwa amenyanyua uso na kunitazama. Acha kulia mpenzi, acha kulia. Hao ni wazazi tu, lakini mwenye maamuzi ni wewe. Hao ni wazazi tu Brenda, wewe ndio mwenye kuamua nani wa kukufaa katika maisha yako. Mapenzi ya kuchaguliana wake ilikuwa ni enzi zile, lakini sasa hivi kila mtu ana uhuru wa kuamua kipendacho. Kwenye ndoa unaenda kuishi wewe, wazazi wao wanabaki nyumbani Brenda. Kwa hiyo changamoto za chungu na tamu unazipata wewe. Msimamo wako ndio ushindi wako. Nilizungumza maneno ambayo hata sikujua yametoka wapi. Nijikuta natiririka tu. Nijikuta naongea tu. Sikujua kabisa maneno yale yalikuwa yametoka wapi. Brenda alikuwa kimya tu akinisikiliza bila kuongea kitu. Alikuwa kimya tu Brenda. Nakupenda sana Brenda, lakini tatizo nini mpaka wazazi wako wakatae usiolewe na mimi? Nilimuuliza Brenda. Nilimuuliza Brenda. Brenda hakujibu. Hakujibu kitu. Akaanza kulia tu Brenda. Kulia hakuwezi kusaidia mpenzi. Niambie. Niambie tatizo ni nini ili tujue tunaanzia wapi. Niambie tatizo ili tujue tunalitatua vipi. Nilimwambia Brenda. Wewe. Tatizo wewe Gray. Maskini Grayson hawakutaki. Hawakutaki. Kisa wewe ni masikini, hawakutaki Grayson. Masikini? Mimi masikini? Ha! Sasa umasikini wangu ndio uninyime mke. Lakini mapenzi sio pesa. Mapenzi ni hisia Brenda. Mapenzi ni hisia, nilizungumza kimoyomoyo. Maneno ya Brenda yalizidi kunipa wakati mgumu sana nisijue nini cha kufanya.
Nikamshika mkono Brenda, nikamtoa kifuani kwangu na kisha tukaelekea katika sofa lililokuwa pale ndani na kukaa. Grayson, aliniita Brenda. Niambie mpenzi. Najua unawaza mbali sana Grayson, lakini mimi nakupenda wewe na wala siwazi sana. Mimi ni wako baby, nakupenda sana ji, nakupenda. Nakupenda Grayson, na sijawahi kabisa penda mtu mwingine zaidi yako. Naamini kabisa kwamba wewe ndio chaguo langu pekee. Nakupenda ji, alizungumza Brenda na kunifanya nijisikie kwamba siko peke yangu. Sawa Brenda, nakupenda pia, nilimjibu Brenda. Grayson, naomba nirudi nyumbani, maana nimetoroka tu sijaaga mtu. Nikipata muda nitakuja tuongee zaidi mpenzi, alizungumza Brenda na kisha kanipiga kisi katika lips za mdomo wangu. Okay, sawa, niliitikia, lakini mwili wangu ulikuwa hauna nguvu kabisa kutokana na zile taarifa. Mwili wangu ulikosa nguvu. Nilibaki tu nimekaa pale nikamshuhudia Brenda akinyanyuka kwenye sofa na kuondoka zake. Nilibaki tu namwangalia. Misukosuko ya maisha ilianza kuniandama. Matimbwili yasiyo na kichwa wala miguu yalianza kuninyosha. Yalianza kunisakama. Dakika yote haya yalikuwa ni kwa sababu ya kumpenda msichana mrembo. Kila kukicha ilikuwa ni bora ya jana. Ilikuwa ni majira ya saa 11:30 za alfajiri. Bado kiza kilikuwa kimetanda katika eneo lile la msitu ambao sikuwa na ufahamu. Nikaanza kujivuta kutoka vichakani na kusogea njia kuu huku nikiwa nasikia maumivu makali sana, lakini sikuwa nimekata tamaa. Nilizidi kujivuta mpaka nilipoifikia barabara. Nikalala pembezoni mwa barabara ili wapita njia wakija waweze kuniona na kuniokoa. Na baada ya muda kupita nikawa nimejilaza pale barabarani. Kwa mbali nikamwona mtu akiwa amebeba jembe begani akiwa anakuja usawa niliokuwa nimelala. Kulikuwa na mtu alikuwa anakuja, na nilipoona amenikaribia nikaanza kutoa sauti ya kuomba msaada japo kwa taabu sana. Naomba msaada jamani, naomba msaada. Naomba msaada jamani, nisaidieni. Yule mpita njia akanisikia, akaweka jembe lake chini na kisha akaja kwangu na kuanza kunisaidia. Alijaribu sana kunikokota kunitoa katika eneo lile, lakini alishindwa kutokana na hali mbaya niliyokuwa nayo. Alishindwa mtu yule. Mtu yule alishindwa, na baada ya hapo aliamua kusubiri mtu mwingine apite eneo lile ili amwombe wasaidiane kunisaidia na kunipa msaada wa kunipeleka katika kituo cha polisi. Pole sana kaka, lakini peke yangu sidhani kama nitaweza kusaidia. Sitaweza. Lakini zaidi acha nikufunge tu sehemu zenye majeraha makubwa kuzuia damu isiendelee kutoka, alizungumza yule mtu, na kisha kavua shati lake alilokuwa amevaa, na nikamshuhudia kilichana chana shati lake vipande vipande, na kisha kuanza kunifunga katika majeraha yangu. Akaanza kunifunga. Muda mfupi baada ya kumaliza kunifunga, tulisikia muungurumo wa gari likija mbele yetu. Mara taa za gari ziliangaza. Yule msamaria mwema akajitokeza barabarani na kisha akanyosha mkono kusimamisha gari, na gari ikapita na kusimama hatua chache kutoka pale tulipokuwa sisi. Yule mtu akaifuata ile gari na kisha akamweleza dereva hali niliyokuwa nayo na kwamba nilikuwa nahitaji msaada wa haraka. Baada ya yule msamaria mwema na dereva wa gari kunifikisha kituo cha polisi, wakatoa maelezo namna walivyoniokota na kunisaidia kunifikisha pale polisi. Wakatoa maelezo pale polisi. Polisi wakaanza kunihoji. Wakaanza kunihoji polisi, hasa nini chanzo na tatizo la kuwa katika hali ile.
Jamani, hawa watu walitaka kuniua. Hawa watu walikuwa wamepanga kuniua. Nilikuwa naongea kila mara. Kwa nini watake kukuua? Kwa nini? Umekosea nini mpaka wakuue? Alinioja askari mmoja. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kwa Sababu Nakupenda. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 5 ndani ya Kwa Sababu Nakupenda.